Sanda, sina cha kujadili na wewe, nimekuja hapa kuzifuata zile maiti.
Tena naomba uishie hapo hapo, iwe mwanzo na mwisho kuniambia hiyo kauli. Hapa nyumbani kwangu hapa, sio makaburini. Tuseme kwamba mdogo wako kazikwa hapa. Hapa ni nyumbani kwangu, na ukiendelea na huo upuuzi wako nitakushonea sanda yako na wewe.
Sawa, tutaonyeshana mimi na wewe.
Unajua kwa nini nimekuleta huku kote?
Hapana.
Lakini anaendelea kijijini kwetu hapa, si unajua.
Taarifa gani?
Kuhusu harusi ya Vanessa, umesikia?
Taarifa mbona tunazo kuhusu Vanessa kuolewa na mshona sanda. Na hasa hapo cha ajabu ni nini hasa?
Hilo sio tatizo. Kuna jambo lingine ambalo sisi wanakijiji hapa limetuacha na taharuki. Kuolewa hata sio shida, na kila mtu anataka ndoa, na ndoa ni jambo la heri, lakini sio kwa ndoa ya Vanessa. Wewe ulisikia wapi kwamba bibi harusi akiolewa anatakiwa kuvaa sanda? Tangu lini? Tangu enzi za mababu na mabibi sanda likawa vazi la harusi?
Hasa hapo kuvaa sanda cha ajabu ni nini hasa? Mbona hata sisi tunavaa sanda? Hiyo ni sherehe tu, ndio inavyotakiwa. Kwenye harusi yake avae sanda na kijiji wote tunatakiwa mvae sanda.
Kwa hiyo wewe sanda unaona vazi la kawaida, si ndio?
Ni vazi la kawaida tu. Simuona mimi nimevaa hapa sanda na ninatembea nalo.
Ah.
Mama, kama nilivyokueleza, nimefika mpaka pale lakini hakuna nilichofanikiwa.
Kwani umemkuta anafanya nini?
Kama kawaida yake, nimekuta anaandaa sanda zake pale. Hivi mama, nashindwa kuelewa. Kila nikienda pale nakuta anaandaa sanda. Hivi huwa anamvisha nani? Kuwe kuna msiba, kusiwe na msiba. Hivi unaelewa kweli?
Unanivuruga sana. Yaani hapa unavyoniona, hii safari nilikuwa naenda kule kule nikajue kinachoendelea kuhusu mwanangu, maana ni siku ya tatu leo tangu ameondoka hajarudi nyumbani. Sawa, mimi nilikuwa nafikiri tumshirikishe mwenye mkuu, yeye anaweza akalimaliza hilo.
Tena umeongea jambo la maana kweli. Yesu alisema atalishughulikia hili.
Ndio, na ndio maana nakushauri kwamba tumwambie yeye, yeye anajua namna gani anaweza kusolve hili swala. Maana mimi mpaka dakika hii nimevurugwa, sijui chochote cha kufanya.
Sawa, haina shida mama.
Inabidi tufanye hivyo.
Itakuwa jambo jema sana.
Basi haina shida.
Mwarabu, naona wakati umefika, lakini bado unazungusha. Inatakiwa uoe,
Hiyo mbona inajulikana. Kila kitu kipo sawa. Nilikuwa nasubiria tu wewe utoe kauli yako ya mwisho ili nikamilishe kile ambacho umeniagiza.
na hiyo ndoa nataka ifanyike leo saa 6 usiku katika uwanja wa makaburi, na ndoa hiyo nitaifungisha mimi mwenyewe.
Sawa. Hilo halina shida. Nitafanya kama ulivyoagiza. Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa. Lakini inasemekana yule binti ametoroka. Sasa sijui tutampataje.
Mwarabu, ondoa shaka. Mbona hilo swala la kitoto sana. Yule binti utamkuta kashaandaliwa katika uwanja wa makaburi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mshona sanda, sina cha kujadili na wewe. Nimekuja hapa kuzifuata zile maiti.
Kwa hiyo kijiji chote hiki wewe ndo amekuamini, si ndio? Nimepata taarifa zako. Wewe si ndio unajita 45 wewe. Sasa nisikilize. Usidanganyike na hiyo namba. Inagawanyika matano. Nisije nikakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Toka nyumbani kwangu.
Huo ni mwanzo tu, chunga mwisho wako usiwe mbaya.
Kidawa vipi? Mbona una hema sana?
Mama, nimekutana na mchawi wa kijiji njiani.
Kwa hiyo imekuwaje?
Wakati nakimbia, nimekutana na Vanessa akiwa anakimbia. Tena akiwa anaelekea katika lango hilo hilo la mchawi wa kijiji.
Vanessa mwanangu mimi? Vanessa huyu huyu?
Ndio.
Kwa hiyo imekuwaje huko?
Mama, anaelekea katika ule mlango. Na tunajua kabisa kama ule mlango ni hatari. Kila nikimuita, kila nikimzoea bado anaelekea huko huko. Mama, fanya umfuatilie.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja niende bila kuchelewa.
Sawa mama.